Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini hiyo ni backup account yangu. Official account yangu unaweza ukanipata kama Isanofa_23 kwenye mitandao yote ya kijamii. Kama kawaida yangu always, licha ya kukuletea trending zote zinazoendelea mjini, mimi ni yule yule ambaye nakuletea exclusive interview. Leo niko na Sinza huku mwanangu, nimekuja kumfata mwanangu Ucho. We know that anajulikana Ucho Gun kwa ngoma yake ambayo iliyofanya vizuri sana hivi karibuni ya Matarajio, na bado inaendelea kufanya vizuri sana licha ya kuna ngoma mbalimbali zilizoweza kudondoshwa. Sasa nisikupotezee muda wako, acha let's go direct kwenye exclusive interview ambayo tutapiga naye story mbili tatu, ilikuwaje mpaka kuweza kufanikiwa, then we will come back and finish. Inakuwaje?
Da, safi my brother. Kabisa.
Ngoma ya Matarajio, kwa upande wa wale ambao wanakufuatilia just like me, mi ni moja kati ya fan wako ambaye nakufuatilia. Imeenda kiasi ya kwamba watu wameshindwa kujua kwamba Ucho alishawahi kutoa kibao kizito na Chino Wanaman. Ilikuwaje au katika creation ya Matarajio ulikaa ukawaza nini mpaka ukaamua kubadilika kutoka kwenye mfumo wa taarabu ukaja ukabadilika tena, kuna mfumo fulani ambao uliutumia ukaona bado, ukaamua kuja kwenye Matarajio na mfumo mwingine ukaamua uchange kiasi ya kwamba watu wakakupokea kwa ukubwa. Idea gani ilikujia mpaka ukaamua kuja na mfumo wa kama uliotumia kwenye Matarajio?
Na kwanza kabisa mi ni mtu ambaye mwenyewe najiona ni mtu ambaye naweza kufanya mziki wa aina yoyote, cha kwanza. Alafu cha pili ni mtu ambaye wanapenda, kwa sababu bado sijahit kusema kuwa kama kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri tayari watu wameshawapokea, wana mapokezi, wanapenda miziki yao, wanapenda nini. Mi bado kwenye hiyo level bado sikuwa najijua nipo kwenye mtu nataka nifanye kitu gani. So katika nafanya mziki wangu huwa always natafuta sound. Mziki ambao watu watanipokea kama mi Ucho, yani nione kabisa watu wanakuwa na mapenzi, yani naona yes, sasa nimepata mashabiki wananipenda kweli na kitu ninachokifanya wanakipenda. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kufanya music, ukiangalia background yangu mimi nimeanzia kwenye Bongo Flava kabisa. Fanya Bongo Flava kama Zuku zile nilifanya, kaangalia mapokezi nikaona, lakini nikaona bado kinachofanya kinafanana na watu. Nikaja tena nikajaribu kufanya sound nyingine hiyo, nikatafuta kama taarabu ya mapiano. Nikafanya taarabu ya mapiano, ndo katika miziki nilifanya ulikuwa umenipa mwanga yani. Yani nikaona zikawa zinalia kwenye maklabu, kwenye mabaa, lakini watu hawamjui nani ambaye ameimba. Yani watu waliona kama cover tu, kwa sababu nilikuwa nachukua beats za taarabu ya mapiano napiga, lakini natia maneno yangu, lakini kupitia melody za watu wa taarabu. Nikasema ni kama sound nimeileta, lakini bado ikawa watu hawajajua nani kaimba, na haikunipa heshima kama yani, ilinipa heshima kwa watu wa entertainment kuona nimefanya ubunifu kama ma producer, wasanii, watu wa media, lakini kwa wananchi wao walipenda tu mziki, lakini hawakuona kama yani wameona ni kitu kipya, lakini hawakuona kama huyu msanii anastahili tumpe ukubwa, kwa sababu vitu alivyoviimba, hizi melody alizozitumia kama washazisikia. Sijajua, lakini kwa upande wangu nikaamua tu nikae chini tena, nikaona ni sasa nitafute sound ambayo nitaimba mpaka naingia kaburini. Naweza sound nikaimba kwa sababu itakuwa ni kuhusu jamii. Yani nitafanya mziki ambao unahusiana na jamii na vocal zangu, kila kitu changu, kitu kipya nitafute. Ndio tukapata Matarajio.
Okay, Matarajio jinsi ilivyopokelewa imepokelewa na watu wakubwa sana. Ukiweza kuangalia kina Official Kapoza ipokea Matarajio, kama kina Official Kapoza na wengine wengi. Je, kwa upande wako wewe kama Matarajio yenyewe jinsi ilivyo, yani kwamba ulitegemea kwamba Matarajio itaweza kupokelewa kwa ukubwa ule kama the way ambavyo ilivyopokelewa?
For me bwana, nisijivakulie nyama nyingi, hapana. Sikujua kwa sababu mimi nafanya, ila Matarajio ni wimbo ambao niliufanya kwa my feeling, yani kuna situation nilikuwa napitia. That's why nikawa nimejiuliza kutoka, kwa sababu mimi ukiangalia background yangu nafahamiana na watu wengi wakubwa, hasa wasanii nini, kwa maswala yalikuwa mengi, lakini nile Matarajio niliandika ni kama feeling zangu tu niliandika, haikuwa wimbo official kama ni project naenda kuitoa, ni kama wimbo nilikuwa nimeuandika nikiusikiliza najiona da, hivi vitu vyote ninavyovipitia, yani kwamba watu wanajua au hawajui, hebu ngoja nivielezee kwanza watu waone kama ninavyopitia mimi na watu wanapitia, kwa sababu same situation nasikia kwa kila mtu anazungumza, sijui da mwanangu, usitangaze matarajio yako, umeshatangaza, kuwa na siri, jifunze siri, sio unajua hivyo vitu vyote vipo mitaani.
Ukiangalia sijui anasema kuna mengi unayajua kadri unavyo mara kuna haters wana wivu au ukisikiza anavyofungua tu pale anakwambia. Ndio maana pale nikasema kuna mengi unayajua na kuna mengi usiyoyajua. Kadri unavyokuwa ndipo utagundua kwamba maisha ni hatua. Ile namwambia mtu ambaye hajakupitia situation ambayo mimi nimeipitia au ninayoipitia. Namwambia kama anielewi, maana yake ndio maana imefungua. Kama unielewi pale mwanzo, maana yake wewe bado haujapitia kuna situation kwenye maisha yako.
So kwa design hiyo unataka kusema kwamba hata kina Hamisa dada zake kina wadogo zake kina Hamisa na nini, so ile ni fact na ni ukweli kabisa ambayo tayari isha happen katika maisha yako.
Ya kwa kuhusu Hamisa. Ah, no, mi ile Hamisa nimetolea mfano mtu maarufu. Kwa sababu nikitaja jina la rafiki yangu watu hawamjui.
Lakini wapo Watu maarufu ambao walikukataa baada ya kutoboa.
Wako watu maarufu ambao tumeishi nao, tumesoma nao, tumecheza nao, lakini sijasema wamenikataa, lakini leo hatupo nao kwa sababu labda ya majukumu ama ustaa umewazidia ama wao sisi tulitarajia tu wakishatoboa wanetu na sisi tumetoboa. Si umenielewa? Lakini haiko hivyo, tumejikuta wenzetu wametoboa, still si bado tuko kule kule tunajipambania. Japokuwa kuna wenzetu basi tunakutana nao, lakini kwa hiyo ina maana ili ukutane nao lazima kuna kitu umefanya.
Okay, ili kukutana nao. Kuna sometime hapo mwanzoni ulikuwa umeongelea kuhusu kuproduce. Wewe unaweza kuproduce mwenyewe ukiachana na producer akikaa akaua mwenyewe?
Ah, sasa mimi sio producer, siwezi kupiga chombo chochote, ila tu mimi nakuwa na mawazo yangu.
Kwamba ukipiga hivi ukipiga hivi
Ah, sio ukipiga tu hivyo, mimi nitakwambia tu ah, maana hapo kuna kitu kama natamani kukisikia sikisikie hivyo. Sasa wewe ndo talent yako nimekuachia. Mimi tu nimekushauri, mimi siingilii talent ya mtu. Yeah, sasa hata nikishoot director namwambia tu director, sana naweza nikaenda na simu yangu kwa sababu audio tofauti na video. Video mimi nina namna nataka kuonekana, kujipresent kwa sababu ukiangalia nimeswitch music ya wa kuimba, sound yangu ni mpya. Kwa hata aina ya video zangu ninazokuja nazo ni za kwangu mimi, za aina yangu. Kwa hiyo sitaki nikifanya project hata na producer anaweza kana beat lake hata zuri, lakini kwa sababu halipo kwenye consistency yangu mimi nataka kwenda njia yangu, nitamwambia tu tufanye hivi vingine. Hata director naye nitamwambia naomba scene yangu nionekane hapa, mimi nataka kuonekana muuni kwenye hii scene, mimi nataka niigize kama muuni. Sasa director anaweza akalazimisha, ah, hapo ukivaa ukapendeza. Sasa mimi najiona hapo, sijioni mimi. Kwa hiyo lazima tutabishana.
Okay. Matarajio imeongelea lifestyle kwa ukubwa sana. Unajua walio wengi sasa hivi vijana wengi wanaochipukia na nini wanachukulia kama maisha ni kitu simple, yani kwamba yoyote yule alioweza kufanikiwa kutoboa, yani katoboa ile pa pa leo, yani kataka kitu fulani kifanikiwe, kesho kikafanikiwa. Unaweza ukatoa story kwa ufupi, yani ucho gani, yani mpaka kupambana mpaka leo hii, yani kwa the way alipofikia ilikuwaje, yani ilikuwaje? 'Cause japokuwa sio kwa ukubwa ule ambao msanii yoyote anaotarajia, lakini at least kuna hatua, fighting spirit ya kuhangaika hapa na pale nini na nini, japo hata story kwa ufupi kwamba matatizo nini, ili mradi iwe japo hata kwa inspiration kwa wale ambao wanaotamani kuja kuwa wanamuziki wakubwa, ukiachana na hivyo wanaotamani kufanya vitu vikubwa kwenye vitu vingine.
Mimi kwanza naweza nikawaambia watu, najua kuna watu wanatoka mikoani wanakuja Dar kupambana, lakini pia kuna watu wako Dar es Salaam wanapambana hapa hapa, na haswa ukiangalia watu ambao wengi hawana kazi na vijana wengi ambao wako mitaani, ukiingia hata Sinza tunapoishi unawakuta labda wanakunywa wanalewa, wengi sana ni wa Dar es Salaam, sio wa mikoani, kwa sababu si wako nyumbani. Mimi ni kijana wa hapa Dar es Salaam, nimezaliwa hapa. Since nimeanza kukua, kitu cha kwanza nili sacrifice ni music, kwa sababu naamini nikifocus nitapata majibu. Umeelewa? Kwa sababu nimepoteza muda, nimeinvest time yangu, nimefanya vitu vingi na naangalia kwenye maisha ya watu ambao wanafanya nao harakati. Kuna mtu anaenda, kuna muda mnakaa na njaa, kwa sababu kwenye mziki wasanii wote walikuwa focused na music, watu wote kwenye industry, producer nani, lazima akae sana na njaa. Hiyo ni kitu cha kawaida, kuteseka, yani hiyo ni jambo la kawaida sana, Hiyo ni kawaida sana, yani hiyo ni kawaida.
Kukesha usiku.
Kwa hiyo hiyo situation, kuna wengine huwa wanachoka, unamkuta mtu anakuwa na give up, anakwambia sasa mimi Itabidi hapa kuna biashara pia nifanye, nianze kupata riski, nipange nini, umeelewa? Kama hujaanza hivyo mwanzo, unaenda kuanzia katikati, lazima ukianza tu kushika hela
Utaacha.
Unakuwa busy na hela, tafuta hela, unaacha mziki. Kwa hiyo nimeshaona wengi wanatoka hiyo kwenye mziki, hiyo future zao zinapotelea hapo. Kwa hiyo kwa upande wangu nikajifunza, nikaona acha mimi niendelee tu kukaa na njaa,
Lakini najua one day Mwenyezi Mungu
lakini one day nitakuja mimi nitajibu, kwani mimi hela yangu naipatia kwenye mziki humo humo, yani toka miaka na miaka hata sijaiti, lakini hela yangu naipatia humo humo. Nitamwandikia mtu nyimbo, nitaenda studio, nitakaa, labda nitakuwa sielewi na rafiki yangu labda nishaswa naye katoboa, nitampigia simu, wewe bana, hebu nitumie ndugu yangu bana kushoot. Lakini pia na juhudi zangu, baadhi ya marafiki zangu, kwa sababu unaweza kujitolea maso kwenye mziki almost miaka 8, umeelewa?
Yeah.
Ndani ya miaka 8 kuna watu huko washafanikiwa kabisa, alafu still wanakuona wewe bado unapambana kwenye mziki.
Kuna watu wanakuja
Kwa hiyo wakiona na juhudi zako na kazi zako, na mbona achoki, kwa wanakuongezea nguvu. Mwanangu msaidie 20,000 da kweli, lakini Ucho ana hustle mpaka leo anapigana na mziki, mtu anakutumia 20. Japokuwa kuna muda watu wanachoka kukusupport, ila wewe hutaki kuchoka wala hutaki kukasirika. Yani kwa sababu mtu unapokuwa hujafanikiwa hutakiwi ukasirike, yani hutakiwi kumind mtu yoyote, kwa sababu wewe unachokipitia ndo wewe unachokijua, yeye akioni. Na watu kuamini ndoto za mtu ni kazi sana. Kwa hiyo muda mwingine watu sio kama wanakukataa, labda nao wana majukumu yao mengi, wanakuona ah, wewe ushatumia muda mrefu sana, tushakusupport tumechoka sasa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo inakuwa hivyo, yani kwa mtu anayehaso yote hasichoke kuhaso. Na kama anaona kweli kaeka muda wake na ana kipaji kweli, anaamini kwenye moyo wake, afanye tu, vitu vitaitika tu.
Ipo siku one day mfumo wote utaitika.
Itaitika. Tala, yani vinakuja kuitika muda ambao tena unaweza ukataka mimi nishataka ku give up kwenye muziki mara mbili.
Mara mbili.
Nishataka ku give up.
Ilikuwa mwaka gani na mwaka gani?
2022 yenyewe nitaka, 2021 nitaka ku give up. Sio nilitaka, nilisha give up kwanza game ya Bongo. Nikaona kama nabaniwa 2021 nikahama nikaenda kukaa Nairobi Kenya. Nikaenda Kenya nikafanya harakati zangu. Alafu sasa wakati niko kule ndo nikawa naona mwanga wa huko sasa. Si unajua niko nje ya mchezo.
Eh, huko nje ya
Kwa hiyo nikawa naangalia sasa kwani vitu gani, kwa sababu ukikaa hapa unaweza kudanganywa na maneno ya mtaani, unapita unasikia. Ila nikikaa kule sana najua huyu anafaa vizuri, huyu anafaa vizuri, anafaa vizuri huyu. Lakini mtu kupiga simu na niliwa naiti huku mimi lakini simuoni.
Eh, umeona.
Kwa hiyo nikajua ah, kumbe Bongo kuna gap. Nikaona mbona kumbe wasanii wachache, kwa sababu wasanii wanaosikika Kenya ni wachache.
Kenya Eh.
Ah, na nikasema kumbe kuna nafasi. Mimi mwenyewe tu nimetumia hasira. Ngoja nirudi. Kwa hiyo ndo nikarudi nikaanza upya harakati zangu. Wakati mmoja ndo zikatoka zile tarapiano, at least nazo zikawa zinanipa nipa, watu wanapiga piga simu wananikumbuka, ila zikaenda zikaja zikakata. Nikaingia kwenye stress ya maisha sasa hapo. Nikampa mtu mimba. Umeelewa?
Kumbe Ucho tayari ana mtoto mmoja au wawili?
Na watoto wawili, wa kike na wa kiume.
Wa kike na wa kiume. Okay.
Kwa hiyo Hapana.
Wote mama mmoja?
Tofauti.
Tofauti.
Ya wa kwanza hayuko hapa.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoingia kwenye situation sasa nikajikuta na force kubalance mazingira ya huduma za mjamzito na mazingira ya maisha yangu na mziki. Kwa kuna muda nilikaa ndo nikapata stress, hata Matarajio ndo niliandika kipindi hicho.
Kaona kwamba huu wakati mgumu ninaopitia, kwa nini siuandikie nyimbo?
Ya, nimejikuta niko mwenyewe tu. Napambana, afu na watu wengi. Afu nishaombaga sana hela, washanisaidia sana. Ah, kama wamenichoka.
Alafu kama ukifuatilia most of the successful wanamuziki wamekuwa vile feelings ambazo wanazozipitia kwa muda ule, alafu akiandika kibao huwa kinatembea sana, kama umeweza kufanikiwa kuchunguza hicho.
Eh, kwa sababu muziki si maisha ya kweli. Kwa muda mwingine tunaimba unapenda, ila mpaka sasa ukija kufikia kwenye kina kile cha feeling pale ukifika ndo watu nadhani unapata mashabiki. Kwa hiyo mtu yote nadhani aliyehit aliingiwa na feeling za kweli. Yaani hata kama alikuwa anaimba mapenzi basi kuna mapenzi alishayaishi. Kwa hiyo ndo maana aliyaimba akayapatia vizuri.
Watu wengi walikuwa wanaichukulia poa sana Matarajio, lakini ukubwa wake ulikuja kuonekana pale ambapo Mbosso akaamua kukufata DM mwenyewe kwamba ndugu yangu, endelea kupromote ngoma kali. Hakuwaza labda pengine kumwambia brother, ngoma kali, let's do it some remix.
Ah, unajua ndio maana nakwambia umeona wasanii wana target, wana plan, wana mipango. Mimi kwa sababu nishakaa nao. Ukiwa una mapepe ndo unawapoteza. Yaani matajiri Na mastaa wana tabia ya kufanana. Ukiwa una mapepe ndio unawapoteza, hawaji. Umeelewa? Kwa hiyo mimi huwa naishigi na mastaa kama tu familia, yani kama mastaa wenzangu au kama washikaji zangu tu. Yes, sitaki kwa sababu wao wanaona talent nini, muona kama Mbosso mtu wa ku appreciate, anajua kabisa. Mbosso sio mimi, tunajua kuna baadhi ya watu wengine pia anaweza kuongea nao. Kwa hiyo mimi najua huyu kashani respect, maana ananikubali ninachokifanya. Sasa mimi natakiwa nifanye juhudi nipate wimbo ambao yeye mwenyewe kama alivyosema vile, yeye mwenyewe
kwamba akisikia
akisikia aseme da kweli. Yaani hata mimi mwenyewe ingekuwa Mbosso ana album ya Power ya hii nini ya mlango wa nini room number 3 Ningemsumbua, basi nitilie hata verse, lakini mimi mwenyewe nimeangalia tu situation ya Mbosso ya ukubwa wake aliokuwa nao saizi, nikimchanganyia na project yangu yani kwanza nikimchanganyia tu anaweza asinielewe kwa sababu kapenda kweli, lakini muda huu yuko busy na ukubwa wake ndio unaona akapiga Simba Day pale bonge la show.
Number 3.
Unaona anasafiri sio enda Rwanda, enda Burundi, anajaza Kenya, afanyaje, alafu bado hana collab hata hii bado yuko kwenye promotion ya Room Number 3.
moja,
Sasa ukianza tena kumwambia sasa, sikiliza ndugu yangu, inabidi tufanye nini? Hata mimi maongezi yangu ambayo nilichat naye ambayo sijayaposti, kitu ambacho nilichomuelezea ni kitu ambacho hakihusiana na swala la remix, lakini kinahusiana na swala la biashara ya kazi ya muziki.
Leo Pap Khan Music anataka kusaini as a first singer, yani msanii wake wa kwanza kumiliki, kwa sababu kuna moja kati ya interview aliweza kuhojiwa akasema bado kwanza kwa sasa hivi siwezi kusaini msanii yoyote kutokana na mambo mengi. Sasa yale mambo mengi yakapungua. Pap bwana Mbosso anasema bwana, nataka wewe ndio uwe msanii wangu wa kwanza. Mwaga wino hapa, unamwaga au unaamua kuendelea kufight kivyako vyako?
Mimi najua kwanza Mbosso hawezi kukurupuka hivyo kutaka kufanya kazi na mtu hajakaa naye, kwa sababu Mbosso ana wasanii nao. Mimi najua kuna baadhi ya wasanii kama wawili, kama wasanii wawili au mmoja, Yani watu wake ambao washikaji zake kitambo, lakini nadhani nimesikia tu, sina uhakika nataka kufanya nao kazi.
za ndani hizo unanipa.
Kwa hiyo hata ikitokea mimi nimependa kufanya kazi na mimi lakini kwa muda huu mimi najua Mbosso hawezi kufanya kazi na mtu kwa sababu anajitengeneza, ila ikitokea si ni biashara.
Okay.
Mimi nafanya biashara kaka.
Unafanya biashara.
Sasa mimi nitapenda
yale maneno ya kwamba bwana yao wanakubana na nini, piga pembeni, let's do it some business.
Mna kubana yeye mwenyewe, mbona kama kubano basi naye alibanwa. Yeye mwenyewe sikatoka kwenye katoka kwenye lebo mbili. Kwa mkubwa na wanaye katoka, kaingia Wasafi, katoka, sasa hivi yuko mwenyewe. Sasa ukiona mtu hataki kufanya kazi na watu, jua huyo ni mchoyo. Sasa mimi ni uchoyo, nataka ule peke yako. Kama kuna watu wanakuonyesha bwana, sikiliza, usitumie nguvu nyingi kutoka hapa kufika pale. Sababu kutoka hapa kufika pale wewe tunakuona unaweza kufika, lakini wewe kinachokukwamisha ni hela. Hela hii hapa inaenda pale sasa hivi ufike, afu tuone ufanye vitu vingine vya mbele. Kwa sababu unamrahisishia msanii kuhangaika kufikiria sana. Anaweza kawa anaona anaimba nyimbo mbaya, kumbe nyimbo nzuri zinakosa promotion. Ila ukipata promotion unakuwa muda wako sasa unafikiria vitu vya mbele zaidi, kwa sababu vile ambavyo ulitakiwa uvifanye kwa kutumia miaka 5 umevifanya ndani ya mwaka mmoja. Unakuwa umerahisisha biashara.
Okay, tutoke huko turudi kwamba moja kati ya video yako uliposti kionjo uko na Chidi Benz afu aka appreciate, inaonekana kabisa kuna kibao. Kiachana na matarajio sasa hivi kinasumbua mji, unataka utuletee kibao chengine ukiwa na rapa mkubwa kabisa kutoka nchini Chidi Benz King Kong.
King Kong bwana ni my brother. Alinisurprise hapa studio hii, mimi nilikuwa sipo. Producer wangu hapa Maina ambaye tumefanya hiyo matarajio ndo alinipigia simu kwamba bwana Ucho njoo studio kuna surprise. Kwa mimi nilikuwa usiku kama saa 5. Kumbe aliongea na bro kwamba bwana kuna ngoma mimi nataka nikusikilizishe. Wewe isikilize tu. Afu nipe ushauri. Kwa hiyo Chidi alivyopewa tu nyimbo alivyosikiliza tu akasema hebu muite. Kwa ndo mimi nikawa napigiwa simu naitwa. Kumbe mimi kipindi naitwa nachelewa, kumbe Chidi yuko tayari kashachukua daftari anachora anatia verse. Kwa mimi nimekuja hapa nimekuta kashati ya verse, ndio ile clip nilipost. Kwa hiyo pale nimeingia tu ndo nyimbo naisikiliza, ile ni exclusive ya kwenye video ile na ndio exclusive yangu. Yaani watu walivyoona na mimi ndio ilikuwa nasikiliza hapo hapo muda huo.
Yaani kwamba sio kwamba mlikaa wote mkanini mkafanya wote.
Nimekuta Chidi kashaua kabisa. Kashaua kamaliza kila kitu. Kwa hiyo ikawa blessed.
Yaani kwamba hakutaka kusubiria, ni kwamba mpaka mwenyewe muhusika afike.
Nifike nisikilize. Kama vile nilie kidogo anaona yes.
Kwa upande fulani imekumotivate vipi yani wewe ile kwamba mtu mkubwa kama Chidi Benz ana appreciate kile ambacho unachokifanya zaidi, yani without asking, yani kwamba kumfata bwana brother, nataka utie verse, yani mwenyewe tu, yani kakaa kasikiliza, kakaa chini ka note down, kaandika kibao, yani imekumotivate vipi yani pale?
Pale kitu ambacho kinanipa nguvu ni kuamini kwamba muda nilowekeza sijapoteza. Yeah, kwa sababu wao ni watu ambao nilikuwa nawatazama, alafu leo unakuta kazi yako. Kwa sababu mimi nishaombaga sana makolabo huko nyuma kwa watu. Nakumbuka mpaka mimi nilifikia stage nikasema sitaki tena collab. Sasa inafikia stage sasa hutaki collab lakini unafanya vitu mpaka magiant wa mziki wa Tanzania. Mtu kama ukimwongelea Chidi ni giant ambao kwenye hip hop unaweza kusema mpaka saizi katika msanii anaongozwa kwa mashabiki na kapitia mambo mengi na bado still watu wanampenda vile vile. Alafu anakuja na ku appreciate kazi yako, anafanya verse hata hadi kwenye video kakataa, sitaki hata 100 kila, yani kakataa kwa sababu tushashoot mpaka video na inakaribia kutoka. Kwa hiyo kakataa kila kitu. Yeye hajataka kitu chochote, mimi nakuja kusupport. Kwa maana pale naona ile power ya kipaji ambacho nimekipambania miaka yote ndio kinaleta majibu yote hayo, watu wanakuja.
Umeongelea kwamba kuhusu kuna watu ulishawahi kuwaomba collabo background. Unaweza kuwamesha?
Hapana.
Mbaya kwako.
Sio vizuri. Wengine walikuwa pia watu wanakukataa, mtu labda ulikuwa unaimba vibaya muda huo. Kwa hiyo mimi sichukii. Labda ni kwa nyimbo zangu haziwalizishi.
Okay.
Yeah.
Tupe neno lolote la mwisho alafu tukuachie kipaza utupigie matarajio kwa udogo sana mwanangu.
Mimi neno ambalo naweza nikasema ni kuongea mashabiki pale. Mtaani kuna vipaji vingi sana. Mnatakiwa mtu support, sio mimi tu, wapo watu wengi sana ambao mitaani kuna vipaji vingi, kuna miziki mingi tofauti, kwa sababu kuna miziki mingi watu washaisikia sana, bado kuna miziki wanatakiwa endelee kuisikia. Na yote ni kuongeza wingi wa wasanii na kusapoti vipaji, kwa sababu kwa vipaji vinavyokuwa vingi vinabaki chini. Watu wanakuwa wanakata tamaa kupambana. Kwa hiyo mwisho siku tunakuja tunapata vipaji feki. Tunashindwa kupata real talent, kwa sababu real talent huwa sio za hazinaga uchawa, wanafanya tu kazi. Kwa hiyo inabidi watu wachungulie na kazi, wasiangalie watu wanaopenda kwenda kaka nisaidie, si nini. Unasikiza project unaacha, unasema wasanii hamna. Angalia kwenye mitandao, ukiona mtu kaposti ngoma kali nini, mcheki. Ndio hivyo wa support. Mimi naomba Watanzania tu watusupport, UCHO GUN wanisupport. Sasa hivi nimekuja na project zangu hizi na nadhani soon pia nitaenda kutangaza EP baada ya project zangu kama mbili. Yeah, kwa sababu nataka kuna kitu nikifanye kwenye game kwa yani kwa sound yangu na I have sound nataka kuitambulisha.
Itabidi tuwasiliane siku hiyo ukiwa una launch EP yako.
Karibuni. Lazima niwaalike. Sasa wewe unadhani watajua nani kama ni watu wa media? Hamwezi kuja kwenye jambo. Yaani lazima mje tusupport kwa sababu tunataka tusikie vitu vipya na wasanii wapya.
Okay, mimi nataka nikuachie kipaza kwanza utupe kidogo kwa uchache kidogo bwana.
Sawa. Tumesoma nao wengine mageto, tumeishi nao kabla wajaseto, tumecheza nao maniga kina Petro mpaka dada zao wakina Mobeto, tuliamini tukiwini tutaishi maisha juu, sio yale ya chini, wauza madini serikalini na wengine ni masuperstar hapa nchini. Yeah. Sasa hivi mtani tena tuko nao, tunaishia kuwaona kwenye mitandao. Binadamu wanabadilika, hivyo usiwape uhakika. Watakuamini sio kujua, wanaokujua ndo wanaokuombea dua mbaya. Wezidisha kukamua, ukipiga tua ndipo tapo yagundua haya. Jifunze siri, uvumilivu, maana kuna haters wana wivu. Usitangaze matarajio, kwa maana ndiyo njia ya mafanikio. Ah, unaoamini watakuangusha, unaoamini watakutangazia mabaya. Yeah, you are the hero, number one champion. Yeah.
That's UCHO GUN my man, ameweza kuua kama alivyoua hapo alivyomalizia mwishoni. Ulikuwa nami bin_Yusuf23, unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini pia hiyo ni backup account yangu, official account, unaweza kunipata kama Isanofa_23. See you until the next time.